Kama msajili wa kwa mara ya kwanza ninatangaza ndoa kati ya mtumishi wa Mungu Amon Damiano, mtumishi wa Mungu mzee wa kanisa Sifa Simoni. Namwona Amon anawakawaka ndani ya Yesu na Sifa anameremeta ndani ya Yesu. Ndoa yao itafungwa Jumamosi ya tarehe 21 kule Janda, wilaya ya Buhigwe, mkoa wa Kigoma, na mtumishi wa Mungu mchungaji na askofu wa jimbo la Kati Shemu Mwenda. Haleluya, amina. Wewe ambaye hujapata mchumba, pokea mchumba kwa jina la Yesu. Wewe ambaye haujabariki ndoa, na iwe hivyo kwako, ubariki ndoa yako kwa jina la Yesu. Nami naomba kanisa tusimame juu, nitakwenda kufanya maombi kwa ajili yao, kwa sababu sidhani nitawapata wawili kabla ya siku ya tarehe 21. Kwa hivyo ninaomba watumishi wa Mungu kimweze kufika mahali hapa. Ninaomba mpige magoti tuombe kwa ajili yenu na yale yaliyosalia hata itakapofika siku ile ya 21, huyu Mungu aweze kuyakamilisha. Waweza shika kipaza sauti na waweza tuongoza kwa maombi.
Ibarikiwe jina lako Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Asante kwa siku hii ya leo Jehova. Wewe ni Mungu, Mungu mkuu, mwanzilishi wa ndoa. Angalia sasa muda unastahili Bwana, tunawaleta watoto wako, tunawaleta Bwana watumishi wako ambao Bwana utakwenda kuwaunganisha. Yesu Kristo, tunahitaji ulinzi wako, tunahitaji baraka zako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achilia uzima ndani mwao, achilia uzima ndani mwao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, mipango ya ibilisi haina nafasi juu ya maisha yao katika jina la Yesu. Bwana walinde, Bwana walinde, Bwana waongoze mpaka tarehe hiyo 21. Mwana wa Mungu aliye hai, ukawe nao, usiwapungukie kwa chochote, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tangu sasa, ye Bwana, ukawe pamoja nao, kuwatunze na kuwalinda na kuongoza wote wanapopita Bwana, hata katika safari watakapoanza safari kuelekea kule Kigoma. Yehova, hakika achilia wema wako, achilia nguvu yako, achilia damu yako Bwana, kwa damu ya mwanakondoo tunawaficha ye Bwana mikononi mwako ye Yesu, ukawatunze. Nguvu za giza, mipango ya ibilisi, kila maonezi yatakayojaribu kuinuka hayatofanikiwa, hila za kutoka kwa simu katika jina la Yesu tunakataa. Wewe ni Bwana Mungu mkuu, Mungu mwenye uweza, utawalinda na kuwatunza. Haleluya, haleluya, amen.
Haleluya, haleluya. Basi ninamshukuru Mungu kwa ajili ya huduma yao na kwa ajili ya huduma ya Sifa kama mzee wa kanisa. Bwana awabariki sana. Amen. Bwana meremeta, Bwana meremeta.
Ameniweka kuwa kuhani wa madhabahu hii. Ninatangaza ndoa takatifu kati ya mtumishi wa Mungu Joshua na mtumishi wa Mungu Janet. Haleluya! Ndoa hii itafungwa tarehe 21 mwezi huu, itafungwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Askofu Eliesai Matayo. Ninamshukuru Mungu kwa sababu tumepata mtumishi. Yaani Joshua amefanya kazi ya ushemasi, akasema ngoja nitafute shemasi aungane naye. Haleluya! Hivi wewe ujue tu honeymoon kama tarehe 29 itakuwa imeisha kama wiki moja. Ile tarehe 29 kuja hapa tu, wewe shika chombo cha sadaka. Sasa ngoja nikuze sifa. Sifa utashindwa kweli kumvuta yule jamaa? Sifa, yaani sifa unakubali kwenda kweli moja kwa moja. Sisi tunavuta hapa, si ndio? Hakuna mkate kwa chai ya rangi. Haleluya! Hebu tuwashangilie tena Joshua na Ndoa takatifu ni heshima kwa Bwana, ni jambo zuri kwa kanisa. Tamani kufanya hivi. Narudia tena, na wewe ambaye unaishi hujakamilisha ndoa, ninaomba tufanye hivyo. Tena katibu unanikumbusha, nadhani nitaandika barua sasa kwa wale ambao wanaishi bila ndoa takatifu. Nitawaandikia barua alafu nitawawekea na tarehe ya kufungisha ndoa zao. Kama watatengeneza sijui kamati sijui mimi sijui, hiyo ndio tarehe ya kufungisha ndoa zao. Amina. Bwana awabariki. Naomba mpige magoti kwa dakika moja. Tuombe watumishi wa Mungu.
Jehova umejaa nguvu na uzima. Asante Jehova, ni mchana mwema ambao umekubalika mbele zako. Wana wako Bwana wamekuja mbele zako Bwana. Tunahitaji ulinzi wako na baraka zako. Zikambatane nao Bwana tangu sasa mpaka tarehe hiyo Bwana 21. Hakika Bwana wanapoingia na kutoka, wema wako ukawazunguke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu za kuzimu, nguvu za ibilisi, nguvu za maonezi, kila silaha itakayoandaliwa haitafanikiwa juu yao kwa jina la Yesu. Baba, utawalinda mchana, utawalinda asubuhi na hata jioni na hata usiku Bwana, wakilala wakiamka ni wewe, kwa jina la Yesu. Watunze na kuwalinda Bwana, katika jina la Yesu. Tunaangamiza kila roho za kuzimu kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, mwana wa Mungu uliye hai, barikiwe jina lako tangu sasa Bwana utawatunza na kuwalinda.
Ninaamuru kutoka Sayuni, ninaamuru kutoka mbingu za mbingu kwa damu ya mwanakondoo.
Amen.
Bwana meremeta, meremeta, Yesu ameremeta, Bwana meremeta. Oh, haleluya.
Na Jennifer Leiza. Ndoa itakayofungwa hapa Jumamosi tarehe 7. Jana walikuwa na sendo kule Arusha, ndio maana kuna baadhi ya wazee wa kanisa, mtumishi wa Mungu Mwankie na Mama Endana hawako hapa na wengine walikwenda kule Arusha. Saa 7 kamili bibi harusi atakuwa anaingia pale. Tuna ibada na ibada ya ndoa, kwa hivyo uwahi. Saa 7 kamili harusi watakuwa wanaingia. Amina. Na wale wanaomwandaa bibi harusi, ninajua Eva Richard ama mama sehemu yake, basi.